Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya, kuendelea kunipigania na kuniamsha salama leo siku ya Jumanne. Nimependa kusema leo asubuhi, huwa sizungumzi sana asubuhi. Nimependa nilifikisha hili leo siku ya Jumanne kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 5 tunakwenda na kitu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimeanza kupata wasiwasi na kushangaa. Nianze na kuyasema haya. Juzi nilipokea simu. Sikulisema siku, nimelitafakari sana siku mbili. Nimeona niseme juzi nilipokea simu. Nimepokea simu, nikipigiwa simu nikapata maneno yafuatayo. Aliyenipigia alijitambulisha kwangu, yeye anaitwa Bwana Isaac. Akasema yeye anaitwa Isaac na yeye ameagizwa na Gwajima na anaweza akafanya lolote juu yangu. Akasema tunakutahadharisha, tunaomba achana na Askofu Gwajima. Wewe ni shehe, achana na Askofu Gwajima, tunakuheshimu na kama ukiendelea tunakuua au tutakudhuru muda wowote. Naomba nizungumze hili neno kwa kadiri alivyoieleza, na mimi nitatoa maelezo yangu. Akasema tutakuzuru, umekuwa unamfuatilia sana Gwajima, kila anaposema wewe ni nani, tutakudhuru. Baadaye nikamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni Isaac, na kwa kweli hatukufichi, tulitaka tukudhuru muda mrefu, lakini nikawaambia wenzangu ngoja nimpigie nimpe taarifa hizi huyu bwana, kama ataendelea basi sisi tutapita naye, tutamdhuru tu. Tunakujua nyumbani kwako na ofisini kwako tunapajua, kwa hiyo tunao nafasi ya kukudhuru muda wowote. Baadaye mimi nikakata simu, nilikuwa naongea na mtu mwingine, nikaidipu ile namba, akapiga tena kupitia WhatsApp yangu. Akasema kwa hiyo tunakueleza kwa uzuri, wewe huoni kwamba serikali inatesa watu? Serikali imemfunga Tundu Lissu, serikali inaonea watu, inadhulumu watu. Wewe Gwajima anatetea watu na ametuagiza, tunakwambia achana na Askofu Gwajima, sasa hivi tutakudhuru. Mimi nikamuuliza, sasa kwa nini unidhuru mimi? Hii ni nchi huru, nchi ya kidemokrasia. Gwajima anasema na mimi nasema na mwingine anasema, sio mimi peke yangu anayemjibu Gwajima. Katoliki wanasema, Anglican wanasema, Lutheran wanasema, Waislamu wanasema na wapagani wanasema. Kila mmoja anasema kwa nafasi yako. Wasanii wanasema. Kwa nini uniataki mimi utanidhuru kwa kumjibu Gwajima? Unaniziwia kuna nini? Na kwa nini akuagize uniataki? Na bahati nzuri namba zake huyu bwana ninazo. Kama mtu atazihitaji kwa ajili ya ukweli, asije akafikiri mimi natafuta kiki kuyasema haya. Na kwa bahati nzuri dunia sasa hivi yote iko kiganjani, teknoloji imekuwa ni kubwa sana. Ukienda ukifanya teknoloji yako kwenye mitandao ya kijamii, ukaenda TCRA utaikuta hii sauti yake na sauti yangu tukijibizana. Wala dunia haina kificho kabisa. Hata iliposimama ile simu tumefuatilia, shapaona. Kwa hiyo nataka nimwambie, kama umetumwa na Gwajima kunitisha, mimi sitishwi. Mimi ni Muislamu, nimesilimu siku moja, nimetailiwa siku moja, nitakufa siku moja. Siku ya kufa hakuna anayejua. Hata Biblia imesema kesheni mkiomba, hamjui siku wala saa. Na Uislamu wangu ndio umenitaka hivyo, ndio maana ninasali sala tano hamsa salawati, kujiweka standby, sijui muda wala saa. Sasa wewe kama umetumwa, karibu. Hiyo ni kadari ya Mungu. Sasa litakalo nifika, litakalo nikosa ni kadari ya Mungu. Lakini yoyote atakayenyosha mkono wake kunidhulumu mimi, ujue amedhulumu familia yake na maisha yake. Ili nataka niliweke wazi kabisa.
Wallahi na hapa, yoyote atakayenyosha kunidhuru mkono amedhuru maisha yake na familia yake, na atajuta. Awe askofu, awe kibaraka wa askofu, awe nani, awe nani, atajuta. Hizi njaa zitakufikisheni pabaya. Mnapewa mapesa na wazungu mje mdhuru wa Tanzania wenzenu, zitakufikisheni pabaya. Hii ni nchi huru, kila mmoja anazungumza kwa hoja anayoiona ni hoja. Gwajima ameizungumza serikali, hakunizungumza mimi, kaizungumza serikali. Serikali sio mali ya Gwajima. Serikali ni mali ya Watanzania wote. Alfred Polepole kaizungumza serikali na CCM, hakunizungumza mimi. Mimi sio msemaji wa chama wala serikali, lakini serikali ni mali ya watu wote. Ina haki ya kumlinda na kutetewa na mtu yoyote. Na wewe unaikataa serikali, unaikataa kwa mujibu wa imani yako na itikadi yako na misimamo yako. Na ndio maana unaona serikali haishughuliki na wewe. Toka mmeanza migogoro ya kuisaliti serikali, haijawahi kumjibu Gwajima, wala CCM haijawahi kumjibu Polepole wala Gwajima. Wao wamekaa na mambo yao. Kuonekana kwamba anayoyasema umemdharau, hata kukaa kimya ni kukudharau. Sasa mimi kama Mwaipopo na watu wengine wamekuwa wakijibu, tunayo haki na sisi ya kusema. Kwa nini haki uione wewe tu ya kusema, ila sisi wengine tukisema iwe nongwa, ututichie kuua? Brother, mimi kama umeamua kufanya hivyo wewe fanya. Kama umeamua kufanya hivyo fanya. Mimi ninazungumza kwa ajili ya nchi yangu na taifa langu, na mimi ni mzalendo. Wewe uniambie mimi natumwa, ila wewe utumwi. Kutumwa nitumwe mimi tu, ila wewe usitumwe. Mawazo gani ambayo ni mawazo tasa haya? Mimi situmwi brother. Hakuna anayeweza kanituma wala situmwi wala sina mpango wa kutumwa. Nazungumza kwa uchungu wa taifa langu. Najua madhara ya vita, madhara ya migogoro nayajua. Na ndio maana ninasema kila siku, jamani, hii ni nchi. Mfano maneno aliyosema Alfred Polepole, maneno aliyosema Gwajima, ule ni uchochezi bwana, lazima tuwe wa kweli. Ukisema sijui Rostam aliuziwa mgodi wa makaa ya mawe kwa bilioni 5, hivi mtu na akili kweli? Bilioni 5 serikali ni hela? B5 serikali ifanye biashara na mtu ya bilioni 5, hivi hiyo ni hela kweli? Si maneno ya uchochezi hayo? Alafu kalipa la bilioni 2.5, bado anadaiwa bilioni 2. Kweli jamani, serikali mdai mtu bilioni 2? Hebu mnapotuambia maneno mwe mnafikiri mnaambia watu wa aina gani? Watanzania msiwe watu wajinga tu. Huu ni uchochezi. Kama hilo liliona lipo, hakupewa leo mgodi toka alivyopewa, mbona kulisema? Ina maana rais asingekuwa Samia Suluhu Hassan, angekuwa mtu mwingine, ungekaa kimya. Ndio maana yake. Kwa hiyo wewe una ugomvi na mtu, sio na nchi, sio kutengeneza ukweli na haki. Na kama ilikuwa ni kweli, kwa nini ukulisema wakati ule anachukua mgodi huo? Na kama amechukua mgodi huo umeeleza, unapotushtakia sisi tuna mamlaka ya kwetu, unatushtakia sisi tumfanyie nini Rostam? Au tuione serikali kwamba inadhulumu? Yaani ndio maana yake kutuonyesha kwamba serikali ni mbaya, haifai, inadhulumu, tuikatae, tuingie barabarani. Ndiyo maana yake kutengeneza uchochezi. Kama ungekuwa ni mkweli, viko vyombo vya kupelekea malalamiko hayo. Nenda TAKUKURU. Sehemu ya kupeleka malalamiko ni TAKUKURU na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Wapelekee hizo dokumenti watu wa TAKUKURU, watu wa idara ya usalama taifa, polisi, wao ndio watafanya uchunguzi. Haya madai yana ukweli. Sasa wakikataa, na si kila linaloshtakiwa linakuwa ni kesi, hata mahakamani. Si kila anayeshtaki mahakamani kesi inaweza kuwa ni kesi, au kila anayeshtakiwa lazima afungwe. Hapana. Kwa mimi nimeangalia, nimezipitia statement zote anazungumza Polepole, Gwajima, ule ni uchochezi. Ni sawa na mwanamke mjinga, yani mwanamke mjinga mpuuzi asiyefaa kukaa na mume. Kila wanalotofautiana na mumewe chumbani, anaenda kuwaita watoto, anawaeleza baba yenu hivi na hivi hivi na hivi. Kila wanalotofautiana anawaambia watoto, baba yenu ana wanawake wengi nje, baba yenu yuko hivi. Huyo ni mwanamke zuzu. Huo ni uzuzu kabisa, ni uchonganishi. Akifikiria watoto wakimchukia baba. Sasa watoto hata wakimchukia baba, kwani baba anaathirika nini?
Kuchukiwa na watoto. Baina ya baba na mtoto ni nani mwenye mamlaka kwa mwenzie na kwa Mungu? Kwa kinachofanywa ndio hicho. Kinachofanywa na Polepole na Askofu Gwajima, ndio maana kila akizungumza Gwajima anaegemea upande wa kanisa Katoliki. Inaonekana yeye na kanisa Katoliki kuna vitu hapo wamevitengeneza, walikuwa wameviandaa, sasa wamekwama. Sasa nikisema hivi mtu asema wewe kanisa Katoliki sio saizi yako. Kwani wewe unavyoizungumza serikali ni saizi yako? Yule askofu alikuwa anamzungumza Rais Kikwete, Kikwete ni saizi yake? Mimi sizungumzi kanisa Katoliki, wala hao maaskofu hawakutumwa na makao makuu ya Katoliki, hawakutumwa na Vatican. Haya ni mambo yao ya chuki tu wenyewe. Na kwa nini huwa mnaona nyinyi ni haki nyinyi mtukane watu, ila nyinyi mkiambiwa sivyo mnachukia? Unajua mimi nchi kwa kweli nashangaa sana. Hivi kwa nini huwa mnashindwa kuheshimu maoni ya watu wengine? Wewe umetuhumu serikali, mwingine anainuka anasema serikali tusituhumu. Hebu pima kwanza, tusituhumu kwa ajili ya nini? Hayo mnayofanya ni uchochezi, sio utetezi, ni uongo. Utetezi hauko kwa namna hiyo, wala uzalendo haupo kwa namna hiyo. Huo ni uchochezi. Na labda niwaambie, mimi sina chuki na Katoliki. Mimi narudia tena, Katoliki ikiwepo siathiriki, isiwepo mimi siathiriki. Ikiwepo sipati chochote, ikiondoka sipati chochote. Mmenielewa bwana? Sasa msitake kututoa kwenye pointi. Kwa hiyo na wao Katoliki wanavyomsema Jakaya, wanavyosema serikali, tuseme wana chuki na Waislamu. Nitakuwa mimi mtu mjinga, kwa sababu hii serikali sio ya Waislamu wala ya Kiislamu. No Islamic country. No Christian country. Haiwezekani kwamba analosema askofu liwe sahihi tu mpaka nilazimisha mimi kunitishia maisha. Hivi mnafikiri ndani ya serikali bila kuna Waislamu watupu? Serikalini wamo Wakristo tena wanaofanya ibada wa Katoliki kweli kweli, na wakubali inaenda kumkamata mtu wa dini gani, haulizi. Anakuja kukamata mhalifu tu, wala hakuna jela kukawa Katoliki au Waislamu, wote sehemu moja. Wala hakuna damu ikimwagika, hii damu ya Katoliki, hii damu ya Muislamu, hakuna. Rais Muislamu, makamu Mkristo, wanafanya kazi sehemu moja na maamuzi ya aina moja. Mkuu wa majeshi Mkristo, mkuu wa polisi Mkristo. Anayewateua ni rais mmoja ambaye ni Muislamu, hateui mashehe wala hateui wasaidizi wa kwenda kufundisha Qur'an Ikulu. Ondoeni mawazo ya kijinga ya kipuzi yasiyokuwa na maana. Ni mawazo ya kijinga kabisa haya. Yaani mnataka mtumie timing za kidini kuwachonganisha Watanzania, mmekwama. Nimemwona kaka yangu John Heche, na yeye mdogo wangu, Heche mdogo kwangu. Ni mwili tule, mtoto mdogo sana Heche. Nimemwona na yeye anasema anaungana na Katoliki. Eti ameona Katoliki inaweza kumtetea yeye badala ya kuungana na Watanzania. Basi pale mahakamani nendeni Katoliki watupu mkamtetee Lissu. Wale ambao sio Katoliki inaonekana wanajipendekeza Chadema. Kwa sababu umesema wewe unaunga mkono Katoliki. Lakini ujue kwamba hii ni siasa. Ili ufanikiwe katika siasa lazima uwe na watu wote wa dini zote, madhehebu yote, makabila yote na jinsia zote. Huu ndio ukweli. Unapotuambia, mimi nalizungumza hili neno hasa kila siku, serikali itende haki. Hebu tueleze ni nani serikali haikumtendea haki? Mtu mwingine anasema madawa hakuna, watu wanakufa. Brother, hospitalini kufa watu watakufa tu. Hata tulete wataalamu wa namna gani. Amekufa Nyerere, ameenda kutibiwa St. Thomas, hospitali ya kanisa Katoliki ina madaktari bingwa na amekufa. Amekufa Samuel Sitta, ameenda kutibiwa na daktari bingwa wa kansa duniani ndani ya Ujerumani na amekufa. Na daktari anasemekana alimwambia Mr. Sitta, hii cancer is too late. Sitta akasema naisubiri hiyo siku na naisubiri kwa hamu. Kwa msidanganye kwamba kuna vitu havizuiliki. Hata siku hii havizuiliki kwa akili za kibinadamu. Tulipofika sio haba. Kwa matibabu bora. Mimi sisemi kwamba madaktari wasitutibu. Bado Afrika hatuwezi tukafikia Ulaya.
Hata mifumo ya elimu yetu ya Afrika, sio Tanzania, Afrika. Nao ni ushamba labda mtembei. Hata mifumo ya elimu kwa Afrika haiwezi kuwa sawa na mifumo ya Ulaya. Nitakupeni mfano, hata atoke hapa daktari, daktari atoke hapa, general doctor, kamaliza chuo cha udaktari Muhimbili, aende Marekani au Uingereza, akisema akatibu, wallahi hawezi kuruhusiwa kutibu mpaka asome tena. Mifumo ya elimu tofauti. Sasa mnapoizungumza Tanzania, muizungumze kama mnaizungumza Afrika, na yenyewe ni sehemu ya Afrika. Haya lazima muyajue, kina Gwajima, kina Polepole, msidanganye watu. Watanzania wako wajinga ambao hawajui mnachokisema, wanajua kupokea tu, hawachuji. Hawachuji. Msiwadanganye watu Tanzania wengine kuhusu sijui hospitali, sijui madawa, sijui ni. Hapana. Mnafanya makosa. Na mimi labda leo nikuelezeni kidogo, alafu nitakuja kueleza kanisa Katoliki. Duniani kokote, serikali yoyote duniani, na ili vijana wa Gen Z naomba mlijue, hakuna nchi ambayo inaweza ikatengeneza serikali yake ajira kwa wananchi wake wote. Hawapo, haipo duniani. Kazi kubwa ya serikali, nisikilizeni kwa umakini, ni kutengeneza miundombinu ya afya, ina maana mahospitali, mabarabara, usafiri wa reli, usafiri wa anga na nchi na wa maji, na usafiri wa mabarabara, kuboresha elimu, sawa sawa, Umeme, maji. Haya ndio majukumu makubwa ya serikali zote duniani. La kumi, kutengeneza miundombinu bora ya nchi ili kila mmoja apate fursa, atakaye kwenda kufanya kilimo alime, atakayetaka biashara ndogo ndogo afanye, atakayeweza kuwekeza kiwanda awekeze, watu wapate ajira. Hiyo ndio serikali. Serikali haiajiri yenyewe. Ajira ya serikali nchi nzima hata milioni hawafiki. Ajira za serikali nchi nzima milioni hawafiki. Kwa mwaka wana graduate watu zaidi ya 300,000. Aye, serikali gani itakuwa inaajiri kila siku watu 300,000? Kila mwaka watu 300,000. Hiyo ajira iko wapi? Iko wapi? Na haya ndio yasema yote, serikali ndio inajitahidi, imejikita huko. Serikali imejikita huko. Inaboresha mabarabara, inatengeneza miundombinu ya maji. Lazima tukubali ndugu zangu wa Tanzania, inafanya. Mandege ndio inanunua, viwanja vya ndege inaboresha, zahanati, vituo vya afya na hospitali inaboresha. Sasa kuwa na madaktari wenye uwezo inasomesha, kama hawana uwezo ni wao madaktari, sio serikali tena. Na sio hapa, tunendeni hata baadhi ya nchi. Haya matatizo yapo. Nyinyi semeni mna lenu jambo. Kinachoendeshwa ni chuki binafsi, sio siasa sasa. Na ndio maana kina Mwaipopo kila siku tunasema hii ni chuki, sio siasa. Ukiangalia maneno ya Polepole, ukiangalia maneno ya Gwajima ni chuki, sio siasa. Politics ni namna ya kufanya mikakati ya kukamata dola. Na ili uikamate dola lazima uwe na sera. Na ndio maana kunakuwa na ilani ya chama. Acha katiba, ilani ambayo ndio dira ya maendeleo ya chama. Jamani, sisi Chadema, sisi Kafu, sisi CCM, sisi ACT, tukipata serikali tutafanya ili na ili na ili na ili na ili. Swali, ulishawahi kuwasikia hata siku moja Chadema wanasema maneno? Uliwahi kuwasikia Chadema hata siku moja wanasema kwamba wao wakipata serikali watafanya hili, watafanya hili? Ulishawahi kuwasikia? Sasa kama hujawasikia, au ni wanasiasa au wanaharakati au walalamishi? Mimi siyasemi kwa sababu Rais Samia Muislamu eti rais hapa. Mimi nitasema hata akija John Ikulu, hata rais akiwa Paulo Ikulu, mimi nitasema haki tu. Siko hapo kwa kumdhulumu Mkristo au Muislamu, na siwezi kufanya ujinga huo hata siku moja. Nitakuwa ni mtu mpumbavu na ni mjinga. Ili ni taifa la Watanzania wote. Nirudi kanisani Katoliki. Katoliki ni dhehebu kubwa duniani. Ni kanisa linaloheshimiwa kuliko madhehebu yote duniani.
Naomba mnisikilize, na bahati nzuri naijua Katoliki, imenisomesha Katoliki. Sasa leo nataka nikwambie kama mjui, naijua Katoliki, imenisomesha Katoliki. Ni kanisa kubwa lenye watu waliokwenda shule, viongozi wake ni wasomi, lakini lina matatizo makubwa sana. Na Katoliki alipo sana kiimani, lipo kiutawala. Na ndio maana unaweza kumkuta padri anakunywa pombe, asubuhi anaongoza misa, Bwana awe nanyi. Akitoka hapo anapiga bia. Kwani ni uongo? Sasa mtu wa kiroho anaweza akawa namna hiyo? Anaweza katoka hapo anavuta sigara. Mtu wa kiroho anaweza akawa namna hiyo? Na nyinyi maaskofu wa Katoliki, nyinyi hamna watoto, hamna familia. Sisi tuna watoto, nyinyi hamzai. Sisi tuna watoto, tunahitaji kusomesha watoto. Serikali inafanya, mbona mwelezi meme inayofanya? Hivi mfano swala la kusoma watoto darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, hili jambo ni baya? Mbona tuisifu serikali? Jambo hili ni baya wa Tanzania wenzangu. Mbona tuseme inafanya serikali? Kuna jambo zuri kama mtu kumpa elimu? Kuna jambo baya kama mtu kumnyima elimu? Hakuna jambo zuri duniani kama elimu. Sasa serikali ya Tanzania inatoa elimu bure, labda mtoto mwenyewe akatae. Sasa kanisa Katoliki nakukumbusheni, nyinyi ndio mliyesimamia mauaji ya Rwanda. Naeleza wazi na Mungu ni shahidi. Na ushahidi, baadhi ya mapadri walikamatwa na wengine wamefungwa, walihukumiwa hapo Arusha, wamefungwa. Mbona hayo hamuyasemi? Kanisa Katoliki liliongoza mauaji ya Rwanda na Burundi, limeua kweli kweli watu kule. Kanisa Katoliki ndio lililoweka uchochezi ndani ya Kongo. Mapadri na maaskofu walifanya maandamano wakimkataa Kabila, Joseph Kabila. Si kanisa hili lilitengeneza fitna, likifikiri kumuondoa Kabila ndio linaitengeneza Kongo, kumbe linaharibu Kongo. Leo je, Kongo mauaji hamna? Mpaka Kabila aliwapiga mabomu ya machozi mapadri wakaanguka, wakasimama wakasema tutamfia Yesu, Kabila aondoke. Kumbe walikuwa wameshapitishiwa mlungula, maaskofu na mapadri wa Katoliki Kongo wamepitishiwa mapesa na wazungu ili wamuondoe Kabila. Sasa Kabila ameondoka, nchi imetulia, Kongo imetulia. Mbona Kongo ina matatizo mpaka leo? Watu wanaendelea kufa mpaka leo. Sasa nyinyi mapadri, ni kweli mnajua mnayoyafanya duniani? Ndio mnataka mtuletee na sisi kasumba hiyo Tanzania? Sasa kwa sababu kanisa ambalo limezoea miaka yote likifanya lisiambiwe ukweli, likifanya lisiambiwe ukweli. Mnasema tunafanya maombi ya kuiombea nchi amani, lakini itende haki. Ni nani kahujumiwa haki? Elezeni haki fulani kahujumiwa, fulani kahujumiwa, fulani kahujumiwa. Kama kukaa ndani wanasiasa, huyu kaka yangu Tundu Lissu sio mtu wa kwanza kukaa ndani mwanasiasa. Wanasiasa chungu mzima ndani wameshakaa. Lipumba aliwahi kuchezea lungu mpaka akavunjwa mkono. Mbona mkusema? Seif Sharif Hamad amekaa miaka 4 jela na Nyerere alimweka. Mbona mkusema? Mzee Bilali Waikela alikaa jela Tabora pale Uyui. Mbona mkusema? Na mnayajua yote. Kina Kasanga Tumbo aliwekwa detention na Mwalimu Nyerere. Serikali yoyote ukiichezea kwa ajili ya kuvuruga amani ya nchi haiwezi kukuacha. Ndio kazi ya serikali. Ndio kazi ya serikali. Sasa nataka nimpe taarifa kaka yangu Isaac ulionitishia usalama wangu. Nataka nikwambie hivi, katika maisha yangu mimi naogopa mambo yafuatayo. Kwanza namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Ukitaka mimi nitii, niambie hilo jambo naliogopa sana. Naogopa sana kumfanyia jeuri Mwenyezi Mungu na mitume wake. Jambo la pili, mama yangu na baba yangu na waheshimu na waogopa sana, kwa sababu wao ndio sababu ya mimi kuweza kuijua dunia.
Wakisema A, mimi nasikiliza kwa makini na nawatii. Jambo la tatu, serikali na vyombo vyake vya dola. Serikali na vyombo vyake vya dola wakiniambia jambo hilo acha au wacha kufanya hivi, hata ndio maana hata mkutano nilioandaa pale Starlight, polisi si waliniambia acha, niliacha. Polisi ni dola. Waliniambia acha, niliacha, nilitii mamlaka. Sikusema nini wala nini. Niliona hii ni dola sasa. Dola haina urafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Dola haina mzaha wala haina mwenyewe, itanishughulikia. Nikaacha mkutano. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi vikiniambia acha mkutano fulani, mimi naacha, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo Mungu amenitaka niviheshimu. Mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Wanaviona wakasema wenye mamlaka miongoni mwetu Waislamu wenzetu, kama uongozi wa dini, kama vile mufti kumtini lazima, sio yale. Lakini bado baadhi ya wanavioni wakaenda mbali wakasema hata watu wenye mamlaka ya kiserikali wakikwambia jambo fulani acha, liache. Ila tu unaweza ukapingana nao pale wanapokuamrisha mabaya. Mfano serikali imekaa hapo inakwambia nenda ukazini, nenda ukaibe, kavute bange, kalewe pombe, usisali. Hayo mambo unaweza kuambia sasa ni bora nife. Na ukifa unakufa shuhada, shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini haya mambo mengine unaambiwa kwamba ili jambo acha kwa maslahi ya nchi na ya wengi, wewe umeng'ang'ana tu. Liache hili ni kwa ajili ya maslahi ya nchi. Umeng'ang'ana, lazima mimi Mwaipopo niwe kiongozi. Na uongozi anatoa ni Mungu. Na hawa waliowapo unaolalamikia wanadhulumu, ndio Mungu kawapa nguvu hizo za kudhulumu. Wewe kazi yako ni kuombea kwa Mungu. Mwenyezi Mungu wajalie viongozi wa serikali yetu bara na visiwani, wape hekima, wape busara, wape afya njema, wape roho za huruma na unyenyekevu kwa wanadamu na kwako Mwenyezi Mungu. Haya ndio maombi ya kumwomba Mungu awafanyie viongozi. Sio muombe Mungu awaangamize viongozi, wakiangamia na nchi yako inaangamia. Na hii ni kusoma dini kishabiki. Ni kusoma dini kishabiki. Mfano, Gwajima unasema wewe ni mtu wa haki. Pale jimboni kwako wewe ulishinda. Dunia yote inajua, hata chama chako kinajua. Ulishinda kakangu Gwajima kweli? Hukushinda. Lakini ukapewa na ukakubali. Kwa nini usikatae kwamba hii sio haki yangu, sikushinda mimi? Polepole haya yote unayosema, unasema wakati ukiwa kiongozi uliona yanafanyika. Kwa nini uliendelea na uongozi? Mnafanya vitu vya kitoto. Mambo ya jandoni huwezi kuyaleta hadharani. Haujaiva kisiasa, haujaiva kiutawala, wala wewe sio kiongozi. Kuna watu wako nchi wameitumikia nchi, wameipambania nchi. Ukienda pale Lugalo kuna watu ni vilema, hawana miguu, hawana mikono kwa sababu ya kwenda kuipigania nchi yake Tanzania. Kuna watu wamekufa kule Uganda. Kuna watu wamepoteza maisha kwa kuipigania Tanzania. Na mpaka leo wamelizika, roho zao hazina chuki na kiongozi yote ndani ya nchi. Wanasema ni sehemu ya majukumu yetu. Kuna watu mpaka leo tunasema wako mapilini huko msituni, wamekumbatia mizinga mizito. Analala na combat na kiatu mguuni na anaamka nacho, analala nacho. Kuna watu wamelitumikia taifa hili, lakini ni watu wavumilivu, wanasubiri namna gani walichopangiwa na Mungu wakipate. Na huo ndio uzalendo. Uzalendo bila uvumilivu sio uzalendo. Uzalendo bila siri sio uzalendo. Uzalendo bila subira sio uzalendo. Huo ni uwaluwalu, tunasema ni uwaluwalu. Kwa hiyo Gwajima naweza kusema ni waluwalu, ni askofu waluwalu. Alfred Polepole ni waluwalu, na huwezi kuwa kiongozi waluwalu usiyekuwa na uvumilivu. Mfano leo nimeona Mange Kimambi, huyu mama imuogopeni kama ugonjwa wa ukoma. Mange Kimambi huko ughaibuni, wewe huko inakuhusu nini? Ungekuwa mwanamke kweli ungebaki Afrika. Baki Afrika. Tule ugali na maharage.
Alafu unasemea nchi yako ukiwa kwenu. Wewe unasema umekimbia huko. Nimemsikia anasema ni maneno ya uongo tu, yani ya uongo hali ya juu. Anasema Abduli yuko na kijana mmoja wa Kihindi Dubai anaitwa Samir. Kwani Abduli kutembea na Samiri ni dhambi? Mimi sijipendekeze kwa Abduli, simjui, anijui wala. Lakini tuzungumze tu kiujumla. Tuzungumze kiujumla, tuache uchochezi. Mtoto wa rais kwenda Dubai unaona ni issue? Acha mtoto wa rais, kila siku watu wanakwenda Dubai. Kwani kwenda Dubai kuna nini? Oh, yuko na mtoto kijana anaitwa Samir, wamekwenda kuuza nchi. Wewe usifanye si hatuna akili we mama wewe. Fedhuli mkubwa wewe. Wewe nchi itauzwa kwa namna hiyo? Kwanza unauza nchi unamuuzia nani Tanzania? Maneno ya kijinga tu ambao mkiwaambia watu wajinga wenzenu ndio wanaamini. Unamuuzia nani Tanzania? Na msifikiri mtu kuwa rais basi lolote unaweza ukamka ukafanya. Hakuna. Msimuone rais yuko pale, rais ni taasisi. Eti kwa sababu Rais Samia yuko pale basi kila akiamka akiamua lolote anafanya. Hakuna. Ana vyombo na rais pale kuna muongozo unaomuongoza. Kuna vyombo viko pale viko makini. Aya, nchi imeuzwa wapi? Kwani Abduli kwenda Dubai ni kosa, ni dhambi? Abduli sio mtendaji wa serikali, hajawahi kuwa mwanasiasa, sio kiongozi wa serikali wa taasisi yoyote ya nchi. Haya, kwenda Dubai ni shida? Hivi hata wewe dada yangu Mange Kimambi, wewe ulilaniwa na Mungu, uwe wewe ni rais wa nchi au baba yako wewe rais, utatembea na gari ya aina ya Vinti au Mark II, utakuwa ni sehemu ya heshima na maisha yako yatakuwa yameshaboreka, yamekuwa mazuri. Hata mimi nikiwa rais, wanangu hawezi wakala utumbo. Mimi nikiwa rais, wanangu watasoma shule nzuri, watakula chakula. Hata nikiwa mkuu wa mkoa tu, ule mshahara wangu unaniruhusu na ile malupulupu. Sasa acheni wivu, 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 husda, roho mbaya inakufanyia mnakuwa mnakotokota mambo ya kike kike mnatuletea. Sisi wanaume tuliokamilika tunaweza kufikiri. Abduli mwache aende Dubai, mwache aende kokote. Hakwanza yeye kwenda Dubai. Dubai wa Tanzania wote wanakwenda, wa Kenya wanakwenda, Waganda wanakwenda. Na ana haki ya kujenga popote, kuwekeza popote. Kama kaiba mali ya nchi, sasa vipo vyombo vitueleze. Kama kaiba, vitatueleza vyombo vyetu tunavyoviamini vilivyochukua dhamana ya kulinda nchi na rasilimali za nchi yetu. Na mkumbuke haya maneno wa Tanzania wenzangu, wakati wa Mrisho Jakaya Kikwete alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila sheli ilikuwa ikijengwa nchini ambayo Ridhiwani. Angalia Watanzania walikuwa wavivu. Kila sheli ya Ridhiwani. Gari zuri likinunuliwa basi Ridhiwani. Lori zuri likinunuliwa, yani kuonekana Watanzania wengi wengi wetu, sio wote, wengi wetu, uelewa wetu mdogo na tumebeba majungu kuliko kujishughulisha na uhalisia. Mpaka siku moja nikawauliza kila kitu cha Ridhiwani nchi, wakasema eh. Nikamwambia basi hata wake zenu waambieni wa Ridhiwani. Hata wake zenu mbona mseme ni wa Ridhiwani? Mwisho mtasema hata wake zenu ni wa Abduli. Semeni na hilo nalo. Kwa sababu hauwezi wewe kukaa kuchunguza maisha ya watu. Yaani mtoto wa rais, mtoto wa waziri mkuu, mtoto wa makamu wa rais, mtoto wa mkuu wa majeshi, mtoto wa mkurugenzi wa usalama, mtoto wa inspector general wa polisi, baba yako amefikia hali hiyo, ushindwe wewe kuwa na maisha? Jamani, tufike sehemu tuseme ukweli. Acha tu watoto tu wa wachungaji hapa tunaona na maisha. Wachungaji wa dini, watoto wa mashehe wana maisha. Itakuwa watoto wa viongozi wanaochezea nchi wako katika nchi vyanzo vya maisha. Tuache roho mbaya. Kama mtu mtoto wake anakula maisha, mwacheni yale maisha. Ila kama kaiba, hilo lazima tutasema, kwa sababu hata vitabu vyote vya Mungu vimekataza wizi. Na mtu aseme kaiba, atoe ushahidi. Unaotuambia kauza nchi, kamuuzia nani nchi? Imeuzwa kwa bei gani? Nani aliyenunua nchi yetu? Yuko wapi aliyefanya mipango ya udalali ya kuuza nchi? Kikao kimekaliwa cha kuuza nchi? Ili uuze nchi, unauzaje hiyo nchi? Tuelezeni, fafanueni, msiongee kama mnaongea na mazuzu. Watanzania sasa tuna akili. Sasa hii ndio fiti inayotengenezwa na wahuni walioko nje na baadhi ya watu wajinga walioko ndani ya nchi, kutaka kututia jazba, kutuchonganisha. Msikubali Watanzania kuingizwa chaka. Wanataka waifanye Tanzania kuwa uwanja wa vita, Uwanja wa migogoro, uwanja wa vurugu. Nchi inajengwa kwa kadri alivyotaka Mungu, inafanyiwa kadri alivyotaka Mungu. Miradi yote kama nilivyoeleza juzi na kwenda. Daraja la Busisi limekwisha, ni daraja la aina yake. Hiyo meli ya Ziwa Victoria imekwisha, ni meli nzuri ya aina yake. Vyote marehemu aliacha mama kamaliza. Vyote. Mabarabara ndio haya yanakwenda. Sawa sawa. Mahospitali ndio hayo yanajengwa, mazahanati, vituo vya afya. Mashule ndio hayo yanajengwa. Haya, mnataka nini? Yaani mimi nataka maisha yangu yawe sawa na ya rais na ya waziri mkuu. Maisha yangu mimi Mwaipopo yaende kama ya maisha ya waziri mkuu kweli? Maisha yangu mimi yawe sawa na mkuu wa mkoa kweli? Jamani, tufike sehemu tuongee kama watu wenye akili timamu wanaotaka kuitetea nchi na kuisemea nchi. Tusiongee kama watu wanaotaka watu tugombane, tuuane katika nchi. Hatutaki. Kwa brother, kama unanitafuta mimi nimejaa kama pichi la mchele, karibu. Na kusubiri sasa uje utekeleze ulilotaka kulifanya kwangu. Lakini maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Ukiniua mimi na wewe kesho utakufa tu. Wala hutobaki. Watu wetu wote mwisho wetu ni kufa. Rais Magufuli yuko wapi? Amekufa. Rais Hussein Mwinyi yuko wapi? Hassan Mwinyi mzee wa Ruksa amekufa. Mzee wetu Benjamin William Mkapa amekufa. Julius Kambarage Nyerere amekufa. Sawa sawa eh? Mobutu Sese Seko amekufa. Alikuwa anajiita Simba wa Afrika. Kanali Muammar Gaddafi amekufa. Sawa eh? Kwa hiyo acheni kuwatisha watu wanaposimamia haki. Msinitishe. Na mimi nataka niwaambie Watanzania wenzangu. Watanzania wenzangu mnaonisikiza wenye akili sawa sawa, mnaweza mkachunguza mambo. Yapimeni nayo kwambieni, alafu miangalie kiukweli wa kuhalisia. Acheni nao watu wanaotukana watu kwenye mitandao. Pimeni yanayozungumzwa na Alfrey na Gwajima na muangalie yanayoyazungumza mimi. Mimi niwashukuru sana. Mungu awabariki. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo. Na yeyote anayetukana atakumbana na mkono wa Mungu. Yeyote anayesifia atakumbana na mkono wa Mungu. Yeyote anayelaani atakumbana na mkono wa Mungu. Fanya utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Usifikiri hayo unayofanya Mungu atakuacha siku ya mwisho, atakulipa tu. Unazalilisha serikali yako, viongozi wako, unaenda kumtukana Rais Samia ni sawa na mama yako. Unamtukana Mzee Kikwete ni sawa na baba yako na kaka yako. Unatukana watu kwenye mitandao, Mungu atakuzalilisha hapa hapa duniani na kesho akhera ni hesabu. Endeleeni tu kuvunjia heshima watu, na inshallah Mungu atawazalilisheni hapa hapa duniani na kesho kwa Mungu ni hesabu. Naamini ninayoyasema, sina unafiki wa aina yoyote, wala hatia kwa mtu, wala kuvunja heshima ya mtu, wala kuharibu maisha ya mtu, na wala siungi mkono uovu wa aina yoyote au wizi wala uhalifu. Siungi mkono mauaji ya aina yoyote, na yapiga vita mauaji. Natangaza amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu wote. Salama ya Mungu na amani yake iwe juu ya watu wote. Na ndio maana tunayasema haya. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya, kunipa hekima na busara. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.